Anafaa, huyu hafai. Na si Mungu alikuwa haoni mwanzo. Mungu anaona tangu mwanzo wako na mwisho wako. Lakini anataka iwe faida hata kwa mtu mwingine. Manake unapopitia jaribu fulani, kuna lile jaribu ambalo unalipitia ili mtu mwingine aseme kwamba mbona fulani alipita, mimi ni nani nisiweze kushinda? Na mimi kama yeye alipita, na mimi nitashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Sasa tunaona hao watu walizunguka kwa hizo siku zote. Amina. Ni kitu gani ambacho kilisababisha? Kuna watu walikuwa wanatembea mle kwenye lile kundi, kwenye ile safari, wakiwa wamebeba sanamu zao. Amina. Katika safari ya kwenda mbinguni siku zote usitembee na sanamu. Amen. Usitembee na sanamu. Usibebelee kitu chochote ambacho ni mzigo kina hakiwezi kukufikisha mbinguni. Amina. Kwa kuwa endapo utakishikilia, Mungu anasema hakubaliani nacho, anakataa. Sanamu ziko za aina nyingi. Nimeona nigusie hapa kwa kuwa asubuhi niliweza kubakisha kidogo, na si kidogo tu sana, lakini angalau kidogo niweze kupita humu. Amina. Kuzunguka jangwani. Tafsiri ya jangwa, jangwa ni mahali ambapo hakuna chakula, na chakula maeneo hayo ni adimu sana. Ili uweze kufikia matunda mti hadi mti, inabidi wewe utembee hatua nyingi kidogo ndio uweze kufikia yale matunda. Kwa mfano mti mmoja uko hapa. Amina. Mti mmoja yuko hapa, uko hapa, na mti mwingine wenye matunda, ili uweze kuufikia utatembea mpaka magereza ndio unaenda kuufikia mti mwingine wenye matunda. Amina. Kuna matunda fulani kule nyumbani yanaitwa mikusu. Ile miti mara nyingi inakaa kwa mduara fulani. Ikishika hapa eneo hili inaweza ikatanda mpaka magereza. Eneo hili lote likawa na matunda. Alafu kuna eneo lingine utatembea kuna mamiti mengine tu. Endapo utaukuta mti kama huu, basi ni mmoja sana, lakini pengine usiweze kuupata kabisa kwa umbali mkubwa. Ili uweze kufikia mengine unatembea sana. Lakini inaelezwa kwamba hawa walitembea huku jangwani kwa siku nyingi. Ni kwa nini walipitishwa jangwani? Ili Mungu aweze kujua hawa watu, je, ni nani ambaye ni mwepesi kukasirika, ni nani ambaye ni mwepesi kuhuzunika. Kuna watu ambao katika safari ya kwenda mbinguni wako tayari kuweza kuhuzunika saa zote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea tu wanasema unatangaza kuna usafi humu ndani kanisani, anasema mimi sitaweza kufanya usafi. Na mimi jana nilifanya usafi. Mchungaji, kwa nini uniweke leo nifanye usafi na jana nilifanya usafi? Kwa nini isiwe siku nyingine? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mwepesi kunung'unika. Katika safari ya kwenda mbinguni, Mungu anataka asimpate mtu ambaye ni mwepesi kunung'unika. Akamwambia ni nani? Ni Haruni au ni Yoshua? Anamwambia ukitaka kujua hawa watu unaweza kwenda nao vitani, nenda nao pale mtoni. Si wana kiu ya maji? Waambie wanywe maji. Amina. Wakainama. Wengine wakainama, wengine wakanywa kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, jamani wote mna kiu? Ndio, tuna kiu. Haya, tumefika kwenye mto. Mto ule pale, twendeni.
Walipofika uko wapi mtu? Wakaanza mbio mbio, wanakimbia moja kwa moja mpaka wanafika eneo la tukio. Wanaona kabisa mto huu hapo unapitisha maji mengi. Wakasema yani hapa tunywe tuweke mpaka akiba, maana huko tunakwenda hatujui. Tumetembea kwa muda mrefu hatujapata maji. Sasa hapa tunakuja, tumekuja hapa tumeyakuta maji. Na haya maji sasa hatuna chombo cha kubebea. Sasa tubebe hata ya akiba, tunywe hata ya akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wakainama. Sasa jamaa linaambiwa, Mungu anamwambia angalia, atakaye kunywa maji ameinama, huyo hafai kwenda vitani. Atakaye kunywa maji na mkono, huyo ndo anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri Mungu alikuwa hajui? Alikuwa anajua kabisa, ila alikuwa anatengeneza mazingira ya kumwaminisha huyu kiongozi kwamba watu waliokuwa nao wakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wamebeba sanamu za namna gani? Anaweza akawepo kwenye safari afu yeye yupo tayari kupigana, lakini adui akija yeye anakimbia mbio. Lakini wakati ule alipokuwa kwenye ile safari, kabla adui hajatokea, anasema mimi niko tayari kupigana. Ushawahi kuona askari amebeba bunduki kaiweka hapa, lakini aliposikia fisi anakuja nyuma, aliposikia fisi anakuja nyuma, watu wanakimbia, jamani, fisi, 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 fisi. Ha! Na yeye akaona wenzake wanakimbia, na yeye akaanza kukimbia mbio mbio. Kumbe alipo amebeba nini? Kabeba silaha. Maanake kwamba huyo fisi hata angekuja angemgeukia tu mara moja, anampiga pa, alafu yeye anaendelea kutembea, anaenda kifua mbele, anatamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amina. Hawa watu walizunguka sana siku 40. Ilifika mahali wanaambiwa kwamba twendeni tuzunguke hivi. Wanasema hivi, wewe Musa, sikiliza, hivi kweli kabisa na akili zako? Yaani wewe unatufanya sisi watoto wadogo. Hebu angalia kwanza. Yaani mahali unapotupeleka unatuzungusha, tunazunguka. Tumezunguka upande wa mashariki, tukaenda sasa hivi tunazunguka magharibi, tukaenda sasa hivi tunazunguka kaskazini. Sasa haya mateso bwana, kwa nini unatutesa namna hii? Sikiliza, njia iliyonyoka ni hapa. Tukipasua hapa tunaenda kutokezea. Akasema, piteni huku ndio Mungu amesema. Majamaa wakawa na mioyo migumu, akasema hapana, sisi huko hatuendi, tunanyoka hapa. Musa akasema basi nendeni. Mungu akapiga kelele akamwambia Musa, wewe sikia, waambie wana wa Israeli wageuke haraka sana, wageuke, maana safari hii nataka wapite hapa, hapa ndo nataka wapite, wasipite njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipita, ikabidi wageuze haraka kwa amri ya Mungu mwenyewe. Wakageuza, wakakatiza katikati, pap, wakazunguka, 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 wakaenda, wakazunguka mpaka siku 40. Ni kitu gani kinaweza kukuchelewesha wewe kupokea muujiza wako? Unachelewa kupokea muujiza wako ni kwa sababu umebebelea kisanamu ndani ya moyo wako. Umebeba mbao, mbao imechongwa. Anasema usijifanyie sanamu yoyote ya kuchonga au ya kutengenezwa, iwe ya kuundwa kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumejifunza tena kwamba anasema hata ikitokea ukakaa ukachungulia mahali unamuona malaika pale juu mbinguni, ukaona nyota nyingi, ukaona vitu vingi viko juu, mwezi unawaka mchana, jua liwake usiku, hata itokee umeona, anasema usifanye ibada katika vitu hivyo. Mungu anasema anachukia, anakasirika, anaghadhibika, na ndio maana aliweza kuwazungusha wale wana wa Israeli wakachukua muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tusiweze kuchelewa kupokea muujiza wetu, basi tuondoe zile mbao ambazo tumezibeba ziko ndani. Amina. Kuna watu wanatembea na misalaba ipo kifuani ndani huko. Amina. Misalaba mizito, misalaba iliyobeba uongo.
Bwana asifiwe sana. Amina. Sasa hao watu walizunguka mno. Kilichowazungusha ni kwamba walikuwa na manunguniko mno, wana malalamiko mengi. Ndio maana hawakuweza kuifikia ile nchi ya ahadi. Anaambiwa hatakaye kunywa maji kwa kuinama, huyo hafai kwenda vitani. Amina. Kwa nini amesema hivyo? Angalia, yaani ukiinama unakunywa maji, ukiinama unakunywa na mdomo. Manake hata fisi akija huko nyuma humuoni, si ndio? Ila ukinywa kwa mkono unafanya hivi, si ndio? Wangapi wanamfahamu nyani? Wangapi wanamfahamu nyani? Nyani ni mjanja sana. Yaani nyani akienda kunywa maji anakunywa kwa timing. Anaangalia kwanza, akiangalia hivi, akigeuka, akiona hamna kitu, kuna usalama, anakunywa haraka lakini anageuka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani ni mjanja mjanja. Lakini Mungu akaona kwamba watu hao hawawezi kuwa wajanja kama huyu nyani. Wao wanafikiri kila mahali watakapokanyaga, kwa sababu nimewaambia tu mahali popote utakapokanyaga utakuwa umepateka, nimekupa kumiliki kama nilivyosema. Hapana. Mungu anasema kila mahali utakapokanyaga amekupa kumiliki na kutawala, lakini sio hivyo. Wakati mwingine anataka utumie nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa wakaina mbaya zaidi wamesema wanywe na ya akiba. Wanywe na ya akiba kwa sababu wanakoenda ni jangwa. Hakuna maji tena. Wakainama, wengine wanakunywa mpaka wanasinzia humo. Wanakunywa maji wanasinzia humo. Lakini Mungu anasema hao watu hawafai. Hawafai. Kwa hiyo ukiona hata kwenye kazi ya Mungu unakaa unasema beba. Bwana Yesu asifiwe. Mama Tabitha, hiyo spika unabeba tu kichwani hapo. Una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia wanawake hawana nguvu. Nikakataa. Nikasema hapana. Kwa sababu siku moja nikashuhudia.